Uko vizuri?
Niko sawa sasa.
Shwari kabisa.
Shwari, nafurahi na ninashukuru kuwepo hapa Crown.
Oh yeah, mara ya mwisho nakumbuka tulipiga story na wewe ilikuwa kwenye inbox kama unakumbuka Tony.
Yeah man.
Tulisikiliza sauti yake vizuri, lakini kuna kipindi tulizungumza naye kuhusiana, ilikuwa na issue ya kama Bushoke kama sijakosea.
Yeah.
Issue fulani ya Bushoke tukapiga story, ukatuelekeza vitu vingi vya hapa na pale.
Ndio. Kweli.
Tony amebainisha maswala kadhaa ambayo tunataka tuweze kuyafahamu.
Yeah. Tony?
Amebainisha.
Asante. Yeah.
Unanielewa hapo naenda? Unajua tena mambo kutanabaisha.
Asante. Waasisi. Yeah man.
Unanielewa bwana? Ameweka sawa baadhi ya mambo ambayo tulitamani tuweze kuyajua. Si sisi tu, lakini pia yanatupa shida pia watu wengi huko majumbani, mitaani, na of which hao ndio mashabiki wa wanamuziki ambao wako hapa, sio tu hapa na nje ya Tanzania.
Sawa sawa.
Kumekuwa kumezuka kesi nyingi sana ambazo zinatamani utambuzi wa kisheria kwamba hili swala kisheria linatakiwa kutibikaje.
Sawa sawa. Kweli.
Mfano, imekuwepo masuala ya baadhi ya wasanii kudaiwa labda pesa nyingi wanapokuwa wanaondoka kwenye recording label. Kumekuwa kuna shida kwa wasanii kupokea pesa zao wanapoweka nyimbo zao kwenye hizo digital platforms kwa maana ya DSPs.
Kweli.
Kama juzi tu ambavyo tunaweza kugusia labda swala la Billnass limeleta nini, lakini tunaona mheshimiwa alikaa nao juzi na masuala yakawa yanaenda kukamilika. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto kubwa hizo. Natamani kujua kwa kuanzia tu kwa hizo changamoto ambazo zimepatikana zimetokea, ni kiasi cha kwamba tu ni elimu imekosekana kwa wasanii wetu kwa sababu wao ndio wamekuwa walalamikaji sana, ama ni wale ambao wanajua hizo sheria hawataki kuwaambia hawa wasanii wakati wakiingia kwenye hiyo mikataba yao, kwa maana ya kwamba pia na wao wanahitaji kuwapiga walau kidogo, kwa sababu tunaambia hakuna kazi ambayo ina ganji.
Sawa sawa.
Kila kazi yani hapo hapo pako wapi tuanzie vizuri?
Kwanza nashukuru kwa nafasi kama nilivyosema, na pia niwapongeze Crown Media kwa kuwa mstari wa mbele nafikiria kupigania hizi, kwa sababu tunachokifanya si tu cha kwa sababu sisi tunaoishi, ni kwa sababu ya vizazi vijavyo.
Oh yeah.
Kwa kama kuna haki na foundation tunaijenga, standards tunajenga kwa ajili yetu tuliopo na wale watakao kuja baadaye.
Yeah, sure.
Yeah.
Oh yeah.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kila mtu anafaidika kwa jasho alilolitoa, au kila mtu anafaidika kwa kiwango ambacho ameparticipate kwenye production au kwenye kazi fulani au biashara fulani.
Exactly.
Mm.
Na hii si tu kwenye muziki, hii ipo 360, yani duara zima la maisha. Ili mimi nifaidike kwako Tony, lazima niwe kuna value nimeput kwako.
Of course.
Ili wewe ufaidike kwangu, lazima kuwe kuna value na add kwangu, hata ikiwa ni value ya kibinadamu, sio kibiashara.
Mm.
So kurudi kwenye mzizi au tunasema sababu ya kuwa na mazungumzo haya ni kwamba mikataba au makubaliano, hilo ni jambo la baadaye kidogo. Biashara ya mziki ndio kinapoanza, kwamba tuna biashara. Mziki ni product, inatakiwa iuzwe.
Oh yeah.
Namna ya kuuza, masoko ya kuuza na njia za kuuza zipo zaidi ya moja.
Mm.
Na hizo njia ili upite, kuna key holders, kuna stakeholders, lakini pia kuna wabia unaenda kufanya nao kazi.
Mm.
Mahusiano yoyote ukiacha ya kimapenzi, ambao pia nayo inatreatiwa kama ni mkataba wa kimapenzi, yana makubaliano.
Mm. Of course.
Bwana, natamani kuwe kuna A, B, C na D. Bwana, natamani uje nitakupa X, Y na Z.
Mm. Mm.
Ndio mahusiano yanavyokuwa.
Yeah.
Nafikiri nawe pia unahusiana na Crown Media hivyo hivyo.
Of course. Nyumbani.
Nitakuhitaji Tony kwa muda fulani, ndio maana tupo hapa.
Yeah.
Yeah.
Exactly.
So ili uweze kuestablish mahusiano hayo, yanakuwa yana haki na wajibu. Bwana, kwenye mahusiano yetu mimi wajibu wangu ni huu, haki yangu ni hii. Na huo wajibu unaweza ukawa ni mmoja au zaidi ya mmoja. Huo wajibu ndo unakupa pia na we haki. Kwa bwana, ikitokea wajibu wangu mimi nimeutekeleza, wajibu wa pili hajafanya, inanipa haki mimi kumwajibisha yule ambaye hajawajibika kwenye wajibu wake kimakubaliano yetu.
Okay.
Kama ambavyo kwenye mahusiano pia unaweza ukamwajibisha mwenzio, bwana, kwa tulikubaliana hizi njia tusipite, alafu wewe kama unapita sana, sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Okay, basi badilika au jirekebishe. Umeshindwa kubadilika bwana, hem terminate.
Yeah.
So it's the same thing in business of music or music business. Tukirudi kwenye mkataba, siwezi kuzungumzia kwa sababu umezungumzia shida nyingi na shida ziko kwenye maeneo tofauti.
Mm.
Tulisema njia za kuuza biashara ya muziki ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Kuna performance jukwaani, tuna watu wanaoandaa matamasha, kuna vitu vya msingi kwenye mikataba ya watu wanaofanya performance.
Mm.
Sio, unanielewa? Kuhakikisha safety ya wasanii iko sawa. Msanii mwenyewe personal alikuwa professional kufika wakati kuperform. Tumekuwa na incidents mbalimbali ambazo wasanii wanatakiwa wapande lakini hawafiki, the
Yeah.
Yeah.
likes of Kiss Daniel.
Yeah.
Lakini sasa kunakuwa kuna makubaliano. Unapoenda tofauti na makubaliano au wajibu wako, ina maana umevunja makubaliano. Hiyo nasemea njia ya performance.
Yeah.
Kuna vitu vingine kama wasanii lazima wafahamu kwa international standards, lazima uwe on time, kuwa kudeliver quality ya performance kama ulivyotakiwa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia msanii ajue haki yake kama msanii, yeye ni brand, anaenda kuonesha performance yake, kushowcase. Lazima kuna vitu wa consider, mfano rider zake, technical rider, mziki uwe vizuri, sio, unanielewa? Zote hizo ni haki za msanii na wajibu wa yule anayeandaa. Kuna mikataba mingine ya management. Nafikiri pia ndo hapo amezungumzia kuna mzizi kidogo wa sio fitna, inaweza ikawa back and forth, yani bado hatuja mimi napenda kusema kwamba hata dhana ya record labels tumeitohoa kutoka kwa wenzetu wa nje.
Wa fitna. Watu hawajakaa sawa. Yeah. Yeah.
Mwanzoni sisi tulikuwa tunafanya the solo, hata ikiwa kama wanafanya ni group kutoka kwenye studio fulani, not formalized kwamba kuna formal management na as a label.
Yeah. Familia. Yeah.
So ilivyofika kwetu ni kwamba kweli tu wasanii wapo, wadau wapo, mfumo bado uko ni changamoto.
Ni changamoto.
Na mfumo yani
Avioani pale katikati.
Vitu vya vimaji.
ili mfumo ukae vizuri ni vitu vingi vinategemeana. Sijui unanielewa. Mfano sasa hivi naweza kusema mfumo unaanza kuwa una tight sasa, uko vizuri kidogo, ndio maana tuna vipindi vingi kama hivi Tony tunaongelea.
Jamani. Yeah. Yeah.
At least mwanga unaonekana.
Zamani ilikuwa hata presenters pia wenyewe kujua haki za wasanii, kuweza kudig deep kwamba wewe tunajua hapo hawafahamu.
Hawajui.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Unataka kusema niko changamoto.
Lakini pia hata upande wetu wa sheria pia tunaweza kusema this is very virgin market, kwamba ni msitu ambao bado hujaanza kukatwa.
Yeah. Yeah. Of course. Yeah, man.
Watu wamezoea kesi zenu zile za
Na ili na Umboi hapa atanisaidia. Unajua msitu
mirathi nini?
Yeah.
ili uweze kuukata miti lazima upalilie ili miti itoke ina afya.
Yeah.
Exactly.
So the same thing we are cultivating for the forest or entertainment forest.
Maandalizi. Nice.
Ni msitu ambao una products nyingi, mbao unaweza ukatoa yani furniture mbalimbali kwenye huo msitu.
Yeah, toothpick pia.
Lakini sasa ili huu msitu uweze kutoa product zenye quality to international standards, inabidi to set the proper system.
Nataka nikae hapo ili tuweze kuset hizo international standard, tuwe na proper system na vitu kama hivyo. Unajua kesi kubwa ambayo mimi naiona ni kwamba wasanii wengi wanaopata hizi nafasi za kusainiwa na lebo, sijui kusaini mikataba miwili mitatu na nini, wengi huwaga wanaingia kwa sababu wanakuwaga hawana backup. Yani unajua kabisa man, mimi nimepambana kupata hii nafasi kwa muda mrefu sana. Umeelewa? Kwa hiyo nimeipata hii hapa WCB bap au Kings Music bap, Konde Gang sijui bap, siwezi kugeuka nyuma. Umeelewa? Na sign kwa sababu anakuwa elewi zile legal sides za game, nini afanye nini asifanye.
Mimi niseme kitu Tony.
Yeah.
Yani after being a music executive pia una experience maisha kwa picha tofauti.
Yeah. Yeah.
Sio, unanielewa? Tusiwalaumu sana wasanii kwamba maisha yakogi hivyo. No, hata hizi lebo zenyewe sio tu kwamba hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri na wanawekeza, lakini pia nimtolee mfano kama WCB.
Yeah.
Utaangalia hata mchakato tu wa kumsaini mtu unachukua muda mrefu.
Yeah.
Kwa nini? Hatuwezi tu kuingia kwenye biashara na uwekezaji kwenye kitu fulani kama hatujajiridhisha na hatujaweka misingi halisi ya huyu mtu kuweza kusimamia pale alipo.
Yeah.
Ndio maana unakuta tunarudi kwenye swala la bro, hizi hela zinatoka wapi? Mtu anataka kutoka. Sio, umeelewa? Mfano wa msitu ule ule. Nimeona msitu una miti midogo. Unatakiwa msitu uuze mbao. Nimewekeza mbolea, ulinzi, kufanyia, kukarabati, kupalilia, sio na nini. Msitu umekua. Tumevuna kidogo nusu, msitu unataka uuzwe. Sio, unanielewa? Mimi kama mtu ambaye nimeuangalia msitu mpaka umekuja kuzaa, natakiwa nilipwe.
Ndio mimi nataka nijue hapo, ili yule mwenye msitu alipwe na yule aliyesababisha hadi hayo mazao yakapatikana, yeye awe safe side pia. Ni vitu gani ambavyo pengine yeye ilibidi avijue au avifuate au avizingatie kabla hajasaini huo mkataba wa kuingia kwenye msitu akaja akagombana?
So nafikiri
Na nikazie hapo hapo kwa Tony.
yeah.
Maana alichokisema ndio kile ambacho tunaona wasanii wengi wakiwa wanaanza, wengi tunaona wanatoka kwenye maisha ambayo si yale mazuri, ni maisha fulani ya kawaida.
Magumu
Kwa hiyo hulka yake yeye na tamaa yake ni tobo, kutoboa kwanza.
ni tobo.
Yaani anajua msema nikishakuwa star
Asake mfano mzuri. Olamide kampa mkataba, kamwambia hivi, nenda nyumbani, tafuta mwanasheria usome.
kausome.
Ila Asake akamwambia mkubwa, mimi Na sign hapa hapa nimeaso sana, lakini kesho tunasikia Asake amefanyaje? Ametoka. Na stories za ndani zinasema kwamba alikuwa anaona mbona kama ananyonywa, yani kumbe mkataba ulikuwa, umenielewa sijui.
Amejitoa na anataka fedha. Yani mbona kama naingiza hela nyingi?
So nilikuwa naelekea huko na nilikuwa tunaelezea kwa nini mtu analipwa.
Yeah. Okay.
Ili mtu uweze kulipwa unavyotaka kutoka, kwa sababu hiyo ni mwishoni.
Yeah.
Watu wamefanya uwekezaji. Sijui umeelewa?
Yeah.
Na uwekezaji ambao umeongeza value kwako wewe. Kabla hujaingia hapo ulikuwa hufahamiki au unafahamika kwa kiwango kidogo. Ndio nasema concept ya msitu umeweza kuvuna ili tufanye biashara.
Yeah, man.
Sio mbaya tukauza, si unaleta commercial sense au unaleta faida ya kibiashara.
Yeah.
Sawa. Ninachosemea mimi ni kwamba kuna matatizo madogo madogo ambayo huyo huyo msanii unayesema amesign kwenye record label anakuwa na haraka na nini na nini, ndio nasema tusiwalaumu tu. At certain point kuna watu wanachukua hadi hatua za kupitia mikataba, sio unanielewa, na wanaingia wakijua anaenda kufanyiwa hivi, lakini akifika kule vitu havifanyiwi, sio unanielewa?
Yeah, kabla hawaja perform. Yeah. Yeah. So kuna namna na lebo na zenyewe zinakuwa hazikai kwenye ile misingi ambayo imewekwa.
So kila mtu, ndio maana nilivyoanza kwenye hizi njia za kuuza, kufanya biashara ya muziki, kila mtu mduara mzima wa hii biashara lazima aheshimu biashara na standards za biashara na misingi. Kuna scenarios nyingine unakuta lebo iko right, msanii ndo anakosea. Kuna scenarios nyingine lebo inakosea, msanii ndo yuko right.
Kwa kesi ambazo tumekutana nazo recently Tanzania, kwa jicho tu la kwako wewe kama mwanasheria, kwa jinsi ulivyoziona, ni wasanii tu wanakosea au ni lebo tu zinakosea au ni nini ambacho kinakosewa zaidi?
Yaani ni 50-50.
Yani maana yake,
Okay.
kwa hiyo inakuwa ni sawa tunaota ndoto tofauti on the same cage. Yani tuko kwenye laini moja lakini ndoto zetu tofauti.
Ninachomaanisha ni kwamba umezungumzia generally kwa kesi ninazokutana nazo.
Yeah, especially Tanzania tu kwetu yani.
Especially Tanzania.
Ni lebo ndo zinakuwa na matatizo au ni wasanii?
Naweza nikakwambia nimekutana na kesi 5, 3 lebo, 2 wasanii.
Yeah. Okay. Kwa maana yake lebo.
So ukitaka kutibu hapa usiongelee tu msanii, ongelea mpaka lebo. Lebo ambayo inafanya sawa itasema hey, that's the right thing we are doing. Lebo ambayo ifanye itafanya. Msanii ambaye ameshafanya atasema that's the right thing I did au I'm doing. Msanii ambaye hajafanya au anaelekea kufanya ndo atachukua hapo sasa. So ukisema msanii peke yake anakosea, ndio maana nawatetea.
Sasa kwa
Lakini pia ukisema kuna lebo, kila lebo hapa Tanzania inafanya sawa, no.
Yeah.
itakuwa no. Sasa kwako wewe Mr. Mlowe, naomba tusaidie kwa niaba ya wengi kutokana umeshakutana na hizi kesi. Huwa mna washauri nini au mna kipi cha kuambia, sio tu label, mimi nazungumzia kwa wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine kutokana na haswa alizopitia changamoto, mtu anakuambia nimelala nje sana, nimelala studio, kwa nilivyoletewa mkataba nikaona tu hakuna namna, ngoja tu niandike ni sign, mwisho wa siku akapata madhara makubwa.
Nikaona we.
Huwa mnaanza kumshauri nini cha kufanya ili huu ushauri utumike kwa wasanii wengine ambao huenda wako kwenye hizo haso na wanaweza kupata nafasi ya kuwa signed?
Yeah.
Mfano tunatolea sasa, kuna story tunazisikia za Treyzah kwamba ameshasainiwa WCB, story rumors, si ndio?
Yeah.
Lakini ukipitia story ya Treyzah atakwambia da, mimi nimehasu sana mwanangu, yani ni changamoto.
Asante.
Sijui kama unanielewa.
Nataka pia nitoe, utanisaidia kama itakuwa ndani ya uwezo baada ya kumjibu Traveler pia. Speaking of Treyzah, nataka nichukulie mfano. Kuna msanii nadhani alitakiwa awe introduced pia WCB.
Of course, Hanstone.
Umeelewa? Nani? Hans Stone, yeah.
Unanielewa?
Lakini haikuwa hivyo. Umeelewa? Baada ya kuwa yeye anatarajia itakuwa vitu fulani, labda na ameshapigwa pending, unajua process, baada ya muda fulani bwana wewe utaenda. Alafu katikati kuna issue ikawa ndivyo sivyo.
Watu wakaterminate.
Mambo ya kisheria pia hapo yapoje? Kuna kupoteza kwa muda kwa jamaa, pengine alikuwa na mategemeo na matarajio yake, ipoje hizo vitu?
Na matarajio pia. Sasa tuanze kwenye ile ushauri wa namna ambavyo tunaweza kuwapa ili ukatumike kwa watu wengine. Bana Mloe alizungumza hivi hivi, natakiwa nikizingatia hata kama nimehaso na kupata tabu, lakini natakiwa niishi humu.
Yeah.
Lakini pia vipi nimeshaingia nimepata tabu na nini, lakini baadaye watu wameterminate na mimi nitarajia nitakuwepo na huenda bado nisha rekodi nishaweka na idea zangu, inakuwaje?
Yeah, so mimi huwa napendelea, Tony utanisamehe, napendelea ku speak general kwa sababu tunaongelea for the general benefit of the industry.
Yeah. Of course, yeah.
Sawa.
Yeah.
Na hatutaki sisi point direct kwa watu.
Yeah, lakini vitu vinavyotokea naweza nisiwe najihusisha au naviona, nasoma, najifunza, na sio Tanzania tu.
Lengo ni kujenga. Yeah.
Oh yeah.
Tunajifunza kwa wengi, watu wanatoka kwenye lebo, kina Meek Mill wanazilaumu lebo zao kuwanyonya na nini.
Of course. Of course. Yeah. Yeah.
Kabisa, Lil Wayne ameshawahi kumshtaki Birdman.
Yeah, exactly. So unachokisemea bro, ushauri mimi ninaoweza kusema au huwa tunafanya nini? Huwa tunafanya kwa wote, sio tu msanii mpaka lebo.
Okay.
Umeelewa? We kama lebo, pengine at certain point unavyomtaka msanii uko kwenye position nzuri kumtaka mwanasheria. Kwa sababu imagine msanii angekuwa na uwezo kupata lawyer. Mfano msanii ana kaka yake mwanasheria.
Wewe lebo yako hauna uwezo wa kumsign, kuwa na mwanasheria. Nikamwambia wewe na kaka yako tengeneza mkataba. Kaka kwa sababu ana uelewa wa sheria akamtengenezea mdogo wake mkataba mzuri.
Yeah. Yeah.
Lebo kama haina uelewa au haina mwanasheria na uelewa entertainment, lebo imepigwa.
Yeah, vizuri hapo asubuhi.
Sijui unanielewa?
Yeah.
So hivi vitu tu tunavifikiria pia kwa usiku na mchana, black and white.
Yeah.
Yeah.
Tunavyowashauri tushauri pia hata wawekezaji lebo.
Okay.
Bwana, ukimpata mtoto wa mtu umejicommit kumsaidia, fikisha malengo so long as yeye anaweza kufanya delivery to the standards.
Lakini wao wanasema hawamsaidii, wao wanasema wanafanya biashara.
Naomba nimalizie. Biashara ili huyo msitu, tunarudi pale pale, ili huo msitu ukuzalishie, kuna huduma inabidi uupe msitu.
Mwagilia, mbolea,
Kama ndio maana hata serikali ikikupa kiwanja au sehemu ukashindwa kukiendeleza, wana haki ya kukichukua.
Akon City, Senegal.
Exactly.
Yeah.
So tumekupa msitu, umejigaranti kwamba let me take this forest, nitauendeleza na tutauvuna. Sisi tunataka mavuno, usituambie story ugumu wa kuvunisha na nini. Weka standard na biashara yako. Sawa. So hata ile miti ile unaotakiwa uivune lazima uiweke kwenye mfumo ambao unaweza kuvunika. Nikimaanisha kipaji kama unakisimamia wewe ndo una set standards bwana. Ndio maana ukiingia kwenye lebo ni tofauti ukiwa solo. Creative control, unaenda wapi, unafanya nini, unaapia kwenye nini.
Branding.
Hivyo vitu vyote lazima uelewe. Mtu analinda uwekezaji wake.
Yeah.
Narudi pale pale, hii sio charity.
Yeah, of course.
Ni biashara hii.
Anaweka ili apate.
Apate return on investment.
Anasema if it does not
It doesn't make money.
make sense.
Nasema if it does not make money,
Doesn't make
Does not make sense.
that makes
Na
sense.
sense.
Yeah.
if it does not make sense ni kwamba why does it not make sense? Ni kwamba haufanyi vitu vya kwenye kimkataba kama msanii au unavikiuka.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Kwa sababu end of the day ukifanya vile lazima vinge make money.
Mimi kiwekezaji ukiendelea kukiuka, hiyo ni risk.
Yeah.
Kama kabla sija kusign naona tabia za uvunjifu wa nidhamu. Ukishakuwa mkubwa si utakuja kunitukana mbele ya hadhara.
Kwa hiyo hiyo ndo tunarudi pale kwamba msanii unaweza ukachukuliwa na lebo ukawekwa miaka 8 kwamba utatolewa mwaka wa 9, alafu ule mwaka wa 9 kabla hujatoka ukazingua mtu akakupiga chini.
Kama ni taratibu za hiyo lebo na umetaka kusainiwa na hiyo lebo, lazima ufuate taratibu. Sijui unanielewa? Kwa sababu
Rules and the regulation.
Kwa sababu?
exactly mimi ukija na kampuni yangu nitakuwa na internal rules.
Yeah.
Bwana, mimi nikitaka msanii wangu apande lazima nikae naye nyuma hapa miaka 9 au 10.
Okay.
Yaani hiyo ni tofauti na sheria.
Nimfundishe mziki, nimfundishe na kuweka kwenye mkataba tofauti na mziki na
Nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri.
So manake vitu kama hivyo inakuwa ni tayari mtu umesha sign mkataba kabla hujawa introduced. Sisi tuko kwenye mkataba kwamba kabla sija kuintroduce lazima ukae bench miaka 5 ujifunze 1 2 3 4.
Nikasema Tony, naomba unisaidie kwenye hili niwe general.
Yeah. Okay.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Speaking of the scenario,
Nimekuelewa.
Yeah.
sijawahi kuwa part ya mkataba huo.
Okay.
Lakini
No, of course.
Yeah.
nakwambia if it happens, kama ni taratibu za lebo, mtu mpaka tukupeleke kwenye public lazima tukuangalie kitabia, sio tu una talent.
Ah. Ah. Yeah.
Yani kifupi nataka nimueleweshe Tony kwamba yani tuna sheria za nchi na tuna sheria za Crown.
Yeah. Ndio, mimi nimeelewa.
Kwamba hapa Crown lazima ufike saa 2 na ukikosea kufika saa 2 maana utaadhibiwa.
Yeah.
Lazima kwenye kipindi uje kabla lisali moja uwepo on air.
Nimeelewa.
Ninakuelewa vizuri. Kwa hiyo ukizingua hapa tunaweza tukakuondoa nje ya Crown kwamba wewe tumeshindwana na
Nimeelewa.
Na nitakuwa na sababu, kwa sababu mimi kama mwekezaji siwezi kuweka uwekezaji wangu sehemu ambayo kuna risk of kupoteza hela
wewe. Yeah, truly.
Tena pengine wewe ndio umeonyesha hizo dalili kwamba tutapoteza.
mapema kabisa.
Unapigwa chini. Kinyamwezi kabisa.
Kabisa.
Darasa lengo letu ni hilo tu, kupiga story ili wewe ambaye
Yeah. Mambo yaende sawa.
Ila sasa unapigwa chini kwa kufuata utaratibu wa kimkataba.
unakuja ndio pataka nijue. Inawezekana sasa kuna lebo traveler imekuweka bench let's say au vipi miaka 2. Yeah? Alafu mwaka wa 3 ulitakiwa utambulishwe. Ila sasa ndio pale ukazingua akaona hii itakuwa shida pengine kwetu baadaye. Lakini kumbe kisheria tunasema kama mkataba wako au makubaliano yenu yalisema mara ya kwanza kwamba utakaa benchi miaka kadhaa then tutafanya, ila katikati ukizingua itakuwa hivi, then they are free to go, like to let you go, si ndio? Lakini kama hamkuwa na hayo makubaliano, wewe uliambiwa utasainiwa, mimi naona kama ni upotezefu wa muda hapa katikati, malengo na vitu kama hivyo. Maana kuna wasanii wengine ambao wana haki za kwenda kulalamika na kupewa haki zao, ila hawawezi kwa sababu they know nothing kuhusu haya mambo.
Sheria ya nchi inalinda haki na wajibu wa mtu ambao umeandikwa chini. So sio kwa maneno.
Sio kwa maneno.
Na wewe kama upo sehemu na umeshajitangaza uko sehemu fulani, tunaamini kwamba umefuata utaratibu na tayari una makubaliano na hao watu.
Documented, written.
Exactly. So
Kwa umeelewa maanake mdogo wako inawezekana alipigwa chini kule maeneo afu hakujua kama anatakiwa aandike na anapotezewa focus.
Mimi namuelewa vizuri. Oh yeah.
Yeah.
Mimi ambacho nilikuwa nataka kujua wakati tunakwenda break, tukija kurudi unijibu vizuri. Mambo haya sasa hivi ni kama sanaa imekuwa ajira rasmi, imeajiri watu wengi sana.
Sawa.
Watu wanajipatia fedha, wametoka kuwa vibaka, kuwa nini na nini, wanafanya muziki na shughuli zingine za kisanaa, sio tu muziki, uigizaji na nini na nini, uchekeshaji. Natamani kujua kama na ninyi wanasheria na mawakili ambao watu wanawaletea kesi hizi, ukiachana hawa ambao tunawataja kila siku kama wewe sijui na nani, ni wangapi wanaufahamu na masuala haya ya kiburudani? Unanielewa vizuri? Kwa sababu wakati mwingine unajikuta wakili ndo tunaye wewe, yani Bwana Mloe, yani kila sema tu Bwana Mloe, hii jambo linasemaje? Lakini kuna namna ya kuweza kuongeza wigo wa wanasheria ambao wanaweza kuyajua mambo haya deeply ili tukapata pia msaada kuwa mkubwa.
Ndio pale ulisema nini iko virgin?
Yaani huu msitu bado mpya.
Yeah, asema the forest is still virgin.
Still virgin, yani haujakatwa kabisa.
Yeah.
Kwa
Kwa wanasheria wana uwezo pia wa kujibobeza humo.
na nikaweka precaution ili msitu uvune lazima upalilie na utunze.
Yeah.
Kabisa.
Kama unakumbuka mara ya kwanza nilisema Travel nataka tujue nani anamiliki wimbo, ni mali ya nani, ni ya msanii, ni ya producer, label, beats la producer, lakini wimbo ni wa nani?
Kwa sababu biti tushajua nani anayemiliki.
Hapa sasa ni issue nyingine tena, mambo ya masters. Bwana advocate, nataka utupitishe kidogo, umeelewa kuhusu haki za kazi na masters. Kwa lugha rahisi kabisa, mtu akiwa ndani ya lebo anatunga wimbo, nani mmiliki halali wa ule wimbo? Kwa sababu yuko ndani ya lebo, kisheria ni wimbo wa msanii, ni wimbo wa lebo au producer, maana naye kahusika pia. Kuna nini hapa? Kwa sababu tumekuwa na kesi kadhaa kadhaa pia kwetu na nje pia tunaziona.
Bana mimi ameniachia lakini master zangu anataka kubaki nazo.
Yeah man, ipoje hapa? Nani ni mmiliki halali wa kazi na masters?
Yeah, kwanza ili kujua nani miliki halali lazima tujue nini maana ya hii masters.
Yeah.
Sawa sawa.
Nafikiri
Tuna masters na publish.
publishing ni kama kitendo cha kufanya, ni njia mojawapo ambayo unakusanya miraba ambayo imeuzwa au imepigwa sehemu fulani kazi zako.
Yeah. Yeah. Yeah.
So masters ni kama tuseme kama umiliki au hati.
Hakimiliki.
Mfano hati ukiwa nayo kwenye nyumba.
Yeah, kwamba hii nyumba yangu bwana.
Yaani nani anamiliki nyumba au ni nani na nani wanaumiliki kwenye hichi kitu, au ndo wanapata haki ya kuweza kujivunia kutokana na hiyo creativity.
Yeah.
So sheria ya haki miliki na haki jirani au haki zinazolindwa kwenye haki miliki ya mwaka 1999
Ina nini? Endelea, endelea, endelea.
inalinda kazi zote ambazo ni original, ambazo ni kazi za sanaa au kazi za maandishi. Na mtu ukishalindwa na haki miliki au ukipata copyright, ina maana unakuwa na hizo haki mbili, tukasema moral right au economic right.
Okay.
Sawa? Unapata hizo haki kwa sababu umewekeza kwenye hizo. Sijui umeelewa. Mfano producer anawekeza creativity, energy, muda wake ili atoe hiyo beat. Akiwepo na msanii wote kwa pamoja kama composers wa ile composition, kwa sababu beat na maneno ni vitu tofauti, alafu beat na maneno vikiwa kwa pamoja as a
Yeah.
Ni kitu kingine tena.
composition ni kitu kingine kama wimbo.
Yeah, yeah.
So ule wimbo as a composition wana haki msanii pamoja na producer, kwa sababu wote ni performers kwenye huo wimbo.
Wimbo.
So sheria ya hakimiliki inatambua hawa watu kama performers kwa sababu wamehusika kwenye production of that sound music.
Yeah. Performance, yeah.
Sheria inawatambua kama performers.
Tunarudi kwenye swala lako Tony kwamba akiwa kwenye label, who owns that?
Yeah. Who owned that? Yeah.
Kibiashara nikiwekeza kwenye kitu, most of the time tuna principle inaitwa kisheria work for hire.
Okay. Okay.
Wasanii wengi wako kwenye lebo lakini wanafanya kama ni waajiliwa, work for hire, ambayo sio mbaya, ni good business model kulingana na wao wanavyolinda uwekezaji wao.
Okay.
Lakini pia sio lazima ukiwa chini ya lebo, lebo imiliki 100% kwenye masters zako.
Sio?
Sio lazima.
Lazima.
Oh yeah.
Sasa
Manake ushike hapo, sio lazima.
na hapo kwenye sio lazima, nasikia ndio wanakujaga sasa yale materminology yenu ya kisheria. Kwa wakati mtu ana sign, sijui anakutana na pre nini, sijui ni nini, akigusa tu basi tena.
Na tutayataja. So Mimi kama lebo sasa hivi mimi najiweka kwenye lebo, mimi ni mwanasheria wa lebo.
Okay. Okay.
Nikiwekeza hela kwako, sound production, video production, unaishi wapi, unakula nini, unavaa nini, stunts, unamdate nani, zote hizo mimi nawekeza.
Traveler Bang huyo hapa ana ngoma ana nini? Bando.
Sio, umeelewa?
Watu wanabidi uelewe mpaka unaelewa unamdate nani.
Promotion, unaenda media gani, unakula nini, mzunguko mzima wa maisha yako, product unaoitoa pale obvious sio ni ya kwangu, lazima inilipe.
Ya kwako. Ya kwetu. Okay.
Manake utakuwa na asilimia kubwa zaidi.
Na tusichukulie kwamba kumiliki mali ni unyang'anyi au uonevu. Kumiliki mali ni njia wawekezaji kwenye lebo wanaitumia kulinda uwekezaji wao. So if I own your master at this moment, I have control over it.
Assurance.
I know where to sell, I know what to take. Nikiwa na miliki haki miliki yako au hiyo composition yako, najua nikaiuze wapi, kwenye soko lipi ambalo litanirudishia biashara yangu, nikadistribute na nani, nikafanye na nani publishing, kwa sababu mimi niliyewekeza.
Wewe uliyewekeza. Kwa mimi msanii kazi yangu niimbe tu afu wewe utajua wewe.
Mimi nitawekeza mpaka wewe upate hela, na kwenye hiyo hela nikiipata nitakurudishia asilimia hii hii. Lakini sasa turudi pale pale Tony, kwenye sio lazima kuwa unamiliki yote, umenielewa?
Yeah, masters zikawa chini ya kule. Yeah.
Unaweza ukamiliki msanii 50, lebo 50.
Okay. Okay.
Lebo inaweza ikamiliki 100%, unavo terminate mkataba zinarudi kwa sababu imesharudisha hela yake.
Yeah. Okay.
Lakini ikiwa haijarudisha hela yake, pia unaweza ukajiwekea mkataba, bwana, lebo itamiliki mpaka miaka 5 tangu nimetoka, au wakati natoka nikiwa na hela naweza kubuy out.
Ndo anakuja mambo ya bilioni 2, bilioni 3.
Exactly. Na kama mwekezaji lazima nijilinde uwekezaji wangu, niweke bana, unavotoka either urudishe amount ambayo nimeweka, ambao kama nina account vizuri na hii ni kampuni inaonesha expenses,
Yeah, tumetumia shilingi ngapi?
Yeah.
tuliweka hapa, tuliweka hapa, tuliweka hapa. Sasa hapa ndo tunabidi tuwe tuna uwazi pande zote mbili.
Yeah. Ndio mimi nataka niulize hapo. Kuna lazima dashboard hiyo lazima ioneshe
Tusichukuliane advantage kwa sababu nataka kutoka. Exactly.
Vitu lazima viwe kwenye system.
ulikuwa unaingiza revenue zako hizi tuliweka hivi.
Tunasema transparency and accountability kwa sababu hii inaenda kote kote.
Yeah.
Ukisema ulisambaza kazi yangu, uliuza, ulifanya nini, ulisimamia, baadaye ukapata kiasi hichi, niliwekeza kiasi hichi, bado nakudai kiasi fulani, au tuna faida kiasi fulani. Vyote hivi viwe kwenye maandishi kama
Of course, nimemlipa director labda sijui unavyotuambiaga milioni 50 receipt malipo yamekwendaje?
receipt iko wapi? Exactly, kwa sababu isitokee director mdogo wako amefanya, amempa milioni, unakuja wanasema una accelerate prices ili tu take advantage of the situation ambayo tuko nayo kwa muda huo.
Kwa sababu huwezi kulipa. Okay.
Lakini sasa tukizungumzia pia kwa upande kama msanii sasa, sio, unanielewa?
Yeah.
Tunarudi kwenye Tony kwa wasanii, wanasheria sasa ndio mnawekaga maneno yenu. Mimi kama mwanasheria wa mwekezaji lazima viwepo, lakini sasa mimi kama mwanasheria sasa wa msanii sasa hivi.
Kwamba ukisaini tu. Hebu rudi tena. Okay, nimekuelewa. Kwa hiyo mwanasheria wa mwekezaji anakuwepo kumlinda mwekezaji na hizo terminology fulani, kama wewe uelewe usielewe hivyo hivyo ili yeye akupige.
Exactly. Exactly.
Kwa mwanasheria yeah, afaidike.
Sio akupige Tony, sio akupige ili afaidike. Kwa sababu mfano
Kwa hiyo yeah.
sijaweka kifungu cha kwamba namiliki masters.
Okay.
Umetaka kutoka na umeweza kuterminate. Nimeshawekeza kwenye hizo masters, umeondoka na nyimbo zako, umeenda kufanya na lebo nyingine.
Yeah. Yeah.
Lebo ile ndio inaenda kufaidi, mimi nimewekeza.
Inafaidika. Ni biashara.
Kwa hiyo ni lazima kwenye mkataba tuwepo hicho kifungu kinasema kabisa nitamiliki masters zako au tutagawana nusu kwa nusu, au nitamiliki ukitoka ukilipia, au kama nilikuwa nimeingiza utaendelea nazo.
Asilimia.
Exactly, na vifungu hivyo vipo.
Kwa hiyo mwanasheria wa lebo atapambania hivyo.
Mwekezaji sasa. Exactly.
Maanake unakuja kutupa maana kwamba ni rahisi msanii kupigwa kama asipokuwa na mwanasheria wake wakati wa kupitia mkataba.
Exactly.
Si ndo alisema kama msanii anaamini ana kaka yake ni mwanasheria anaweza kwenda kumchukua yeye akamwandalia mkataba.
Na
Lakini kama lebo itaandaa mkataba, maana yake ndio maana wanakupatia wewe ukae na mwanasheria usome sasa, upitie kifungu kipi unadhani kwako ni tatizo.
Uwe na mawenge yako sasa ndo utasema ya sake.
mkubwa, mimi nimepambana sana bwana kukutana tu na wewe na saini.
Unaona sasa kwa mtu ambaye sasa na mwanasheria kama hivi Mloe ndo anamuelekeza hichi kifungu, hapana, hichi kitakupa shida baadaye.
Na hata nikikukuta hicho kifungu nitavaa pia viatu vya mwekezaji na kumuuliza msanii, unajua hichi kimekaa hapa
Yeah.
Kwa sababu
kwa sababu ya hichi na hichi, au hata kabla ya kumuuliza msanii nitajua tu kujua haya majukumu baba.
Hichi ana deserve kitu kama
Kweli. Kweli.
ana haki ya hichi kikae.
hiki.
Alafu kitu kingine tukiongea kwa upande wa msanii Tony, msanii lazima afahamu Kusoma mkataba kabla ya kusaini ni haki yake, hata akichelewesha wiki 2.
Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa?
Sababu
Of course.
So long as achana na mawenge yako na haraka yako.
kwenye wiki 2 ndo anaona hizi wiki 2 mkubwa hatukutana na
Sijatoa.
Kwa sababu kipimo kimoja kwamba unahitajika ukiwa unasumbuliwa kusaini mkataba.
msanii mwingine. Yeah.
Wewe jua tu hapa mimi nahitajika.
Kwamba wewe mbona siku zinapita?
Mbona hujasign?
Ila umepewa umeomba wiki alafu unaona siku ya 4 kimya.
Inakuaje?
Kaa nao bwana, umeshaupitia. Kaa nao wanakuruhusu. Na lakini pia simaanishi kwamba ukipewa ukae nao wakakuacha upitie hawakuhitaji, no. But ukiona wanakusumbua kusaini, hicho sio kigezo cha wewe kukimbilia kusaini, ni kigezo cha kuonyesha kwamba nahitajika, lazima vitu vyangu niviweke katika misingi.
Utanijibu general kama hutaki kwenda direct. Let's say hii ni lebo yetu hii hapa. Tuko watano, wanne, mimi, Traveler, Mloe na DJ Chick. Au sio? Tumepata mchongo. Bosi wetu ni Traveler. Tumepata mchongo kutoka kampuni X inataka invest kwetu. Let's say dola milioni 10 fulani. Umenielewa? Imeinvest kwa Traveler na lebo yake ambayo ndo sisi hapa. Matumizi, mgawanyo wa nini kifanye nini, nani apate nini na nini kutoka kwenye ile pesa ambayo imeingia kwenye lebo. Sio kwa sababu ya tu Traveler, kwa sababu yeye ndio mwenye lebo. Kwa sababu ya Traveler na lebo yake, maana yake na Mloe akitaka kufanya nini na Tony na nini, kuna any room ya lebo members kupata au kufaidika na ile pesa hata kama kukiwa kuna hivyo wanasema hichi, yani kikorosho kwa bosi na nini, kwa sababu ni hela ya kampuni.
Yeah, nimekuelewa tu. Yeah, so nafikiri hii imekaa kwa njia ipi? Narudi tena kwa mwanasheria wa mwekezaji.
Yeah. Yeah.
Anachonifurahisha mwekezaji.
Au unarudi kwa mwanasheria wa
Tuna
Kiufupi mpaka
mwekezaji.
switch.
muda huu mwekezaji ana kama yani mwekezaji mpaka ana tatu alafu msanii ni kama ana moja hivi.
Ana points nyingi. No.
Okay, unarudi kwa yeah.
So my point is,
Yaani wachukulia wana music wametia milioni 10 hapa pa.
ukija kwangu mimi kama lebo,
Wana, yeah. Kwetu sisi hapa katikati.
Tony, nilichokuwa nakisema ni kwamba
Yeah.
Yeah.
Wana music wale international
mimi nikiwa
Yeah.
ambao unawazungumzia wewe international. Hao watu hao ni watu wakubwa, sio watu wadogo wadogo kama unavyojua wewe.
Yeah. Si ndio maana nataka nijue huo mgawanyo wa hiyo budget walioiweka.
Tunagawana wote au mimi tu peke yangu?
Au ni bosi anaweza akaamua kwa sababu tumeinvest kupitia kampuni yangu, umenielewa?
Yeah.
Tuna uwezo wa kuweka kwa nani na nani kutokana na soko au namna ambavyo mimi naona mipango ya lebo sasa hivi ilivyo hivi. Tuweke hapa na hapa na hapa, alafu mimi nitaweka hivi na hivi na hivi. Nataka nijue.
yeah, so nitavunja vunja ili unielewe Tony.
Vunja kaka, vunja.
So mimi nikiwa kama mwekezaji namiliki record label.
Yeah. Yeah.
Record label ambayo imekuwa established kama kampuni.
Yeah.
Lazima uelewe, msanii under label hamiliki label.
Yeah.
Of course.
Sio, unaelewa?
Yeah man.
Japo mmiliki wa label ni msanii.
Yeah. Kwa sababu bila yeye msanii asingekuwa lebo.
These are very two different things.
Yeah man.
Msanii wa lebo akiwa under lebo hapaswi kuwa mmiliki wa lebo.
Sio hapaswi, sio lazima awe mmiliki wa label, na sio mmiliki unless na yeye ni mwekezaji sasa kanunua share kwenye hiyo
Sio lazima, okay?
Yeah.
kampuni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.